Babangu na mama yangu walituzaa watatu yani.
Watatu.
Walituzaa watatu, mkubwa wangu na mimi hapa na mdogo wangu. Lakini mkubwa wangu akafariki na mdogo wangu akafariki. Akabaki mimi mwenyewe hapa.
Yaani wewe mwenyewe ndio umebaki.
Akabaki POPI. Sasa mama yangu akajikata akasema mbona watoto wataisha.
Mm.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Official. Nyuma ya kamera ni mtu asiyejulikana bana. Ni asubuhi nyingine tena baada ya kupita kuangalia watu ambao wanatamani kuwa muda wote na saa yoyote kwenye screen zetu za Sadi TV. Ni ikiwa ndo mara yako ya kwanza basi kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Huyu unayemwona hapa tunataka tuweze kuzungumza naye, anaitwa POPI Sticker. Bana, akifanya mambo watu wote huwa wanafurahi na video zake jinsi anavyoperform lazima uweze kucheka. Na kama kawaida yetu tumesema kwamba hatuwezi kumwacha kwa sababu ni yupo kwenye ratiba ya watu ambao tunatamani kuongea nao kwa siku ya leo. Bana, tuongozane kameramani. Bana, mambo vipi?
Freshi sana.
Mbona umepoa sana? Shida nini?
Niko poa, niko vizuri tu.
Au ndo ile hujanywa chai?
Yes, unajua mimi nazoea kunywa chai, unajua.
Na kawaida yako huwa unapenda kunywa chai muda gani labda?
Mida ya saa 1 hivi yani, asubuhi.
Saa 1. Sasa hivi saa 4 sasa.
Nimepitiwa.
Umepitiwa.
Usingizi
Kwa umelala sana.
Sana.
Au ndo ile chana?
Nimelala sana yani.
Sawa. Vipi labda nyuma ya POPI kwa uhalisia unatumia jina gani?
Jina langu la ukoo Bushiri.
Bushiri. Ndo jina la baba na mama kabisa.
Bushiri.
POPI ni mtu wa aina gani akiwa na vijana wenzake?
POPI ni mtu wa aina gani? Ni mtu simple tu.
Mtu simple.
Ni mtu simple, mtu ambaye anapenda penda mtani sana yani.
Kwa labda upendagi vurugu na mtu?
Amna, sijawahi kugombana kwanza.
Hujawahi kugombana?
Sijawahi. Nikichokozana, akija kugombana nakimbia.
Unakimbia zako.
Sasa nisubiri nini?
Ndio unatoka Kibati.
Sana. Kibati cha maana tu.
Sawa. Mimi video yako ya kwanza ambayo nilianza kuipenda ulikuwa unamuunya pipi. Ile idea labda kuna sehemu yoyote ambayo uliweza kuiona ndo ukabidi uweze kutumia, aidha ndo ilikuwa kawaida yako ya kuwa unafikiria na kucheza?
Amna. Kuiona tena kwa mwingine mtu ajue afu tena ukuje ndani kuperform. Amna blaza. Akili zangu tu yani.
Naam, akili zako. POPI ni mtu wa aina gani kwenye familia ya labda wewe ni mtoto wa wangapi na mmezaliwa wangapi?
Babangu na mama yangu walituzaa watatu yani.
Watatu.
Walituzaa watatu, mkubwa wangu na mimi hapa na mdogo wangu. Lakini mkubwa wangu akafariki na mdogo wangu akafariki. Akabaki mimi mwenyewe hapa.
Yaani wewe mwenyewe ndio umebaki.
Akabaki POPI. Sasa mama yangu akajikata akasema mbona watoto wataisha. Babangu nao akaenda huko, akaenda kuoa. Mamangu naye akaenda kuolewa, kila mtu akawa kivya. Akaenda kuzaa zaa huko.
Kwa hiyo ina maana kwamba mama alivyoenda vile alienda kuzaa na baba alivyoenda hivi akaenda kuzaa.
Na kuzaa. Kwa mimi ni mtoto wa kwanza.
Ah, pole sana kwa hilo kwanza.
Kisha poa.
Na baada ya mama kuwa ameenda hivyo labda kuna mawasiliano kati ya baba na mama kupitia wewe?
Alikaa miaka sana kwa mimi mwenyewe kuja kumuona mama yangu hivi. Kwa nishakuwa mtu mwenye akili.
Kwa hiyo ina maana kwamba mzazi yupo lakini huwa uongee naye mara kwa mara.
Sasa hivi naongea naye. Mama ashapata simu, fanyaga nguvu akapata simu. Yani maza aliniachaga kwa bibi yani. Akufanyaga yani aliniachaga na kama mwaka na miezi kama 8 hivi akaniacha kwa bibi yangu mzaa mama yangu, akaenda kuolewa huko.
Kaenda kuzaa huko, babangu kwake naye huko.
Ah, I see. Kwa hiyo ukawa umeishi ukalelewa na bibi kuanzia kipindi hicho hadi kufikia kipindi ambacho unakuja kumjua mama ushakuwa mtu mzima.
Sana.
Sana.
Sana. Mimi mwenyewe kwanza waliniambiaga, walinipeleka kwa mama yangu. Kumwona Maza huyo hapa simjui. Maza naye hivyo anijui.
Du.
Wakamkumbusha sasa.
Au ndio ile unatuigizia bana.
Na mimi sina kuambia ukweli. Serious.
Kwa sababu watu wengine unajua ukienda kuzungumza na msanii wanajua kwamba wataongea kisanii kisanii.
Na hapa sio kisanii. Yaani nakuelekeza ukweli yani.
Ah, ndo kodi za kweli hizo ambazo unazungumza hapo. Maana unajua sio kila mtu ambaye huwa anaamini maisha ya kweli ya mtu ambaye anaigiza.
Ndio hivyo hivyo yani.
Sawa, basi turudi sasa kwenye kazi yako ambayo labda tunataka tuweze kuzungumzia kwa siku ya leo. Mara ya kwanza baada ya wewe kuwa unafanya kazi ya igizo ulikuwa na meneja ambaye anaitwa Michelle. Vipi, labda kuna uhusiano gani kati ya wewe na Michelle kwanza?
Meneja ni mtu waje kwanza, niulizie hapa.
Meneja ni yule ambaye anakusapoti kwa kile ambacho unachokifanya. Yaani anatoa hela yake kwa sababu ya kukukuza.
Ah, kwa hiki kutoa hela mbona?
Ah, kuwahi kutoa hela.
Ukisema eti ana support kwa kitu ambacho natumika ile kunishuti. Nitakusikia.
Lakini amekusapoti kukupushi sehemu.
Vitu vyake vilinisaidia kabisa. Simu yake, kamera yake. Ndio hivyo.
Sasa kwa nini yeye akawa ameandika kwenye peji zake za Facebook kwamba mimi bana ndo nilimtoa POPI, nilikuwa namsaidia kimaisha, nilimnunulia, nilimjengea nyumba, nikawa nimesafisha nyumba yake hadi sasa hivi ana simu.
Ameandika. Ameandika. Ameandika kweli?
Ah. Sasa mimi nitasema uongo au?
Ameandika kweli blaza?
Kwenye status yake alikuwa ameweka. No, na kama ameandika kwamba mimi ndo msaidizi wa POPI, nilimsaidia kwa vitu vingi. Sasa hapo unazungumziaje labda?
Michael alisaidia kupitia simu yake. Mtandao yake. Ndio alinisaidia, ila kuhusiana na nyumba havipo.
Ndio.
Nyumba ni ya kwangu mimi.
Ndio.
Ila zangu mimi. Nimeanza kutengeneza nyumba yangu bado, yani bado tunaonana tu mtaani. Nimeweza kutengeneza nyumba yangu.
Kwa hiyo kauli ambayo ameweza kuitumia kwako unajisikiaje labda?
Hapo ananiharibia tu jina ndugu yangu.
Anakuharibia jina.
Sana.
Basi naomba neno moja kwake. Kwa kuweza kumjibu.
Neno moja. Ila tuachane naye tu, yule ni ndugu yangu.
Tuachane naye.
Tuachane naye. Kama mimi aliwaahidi kuna nini kuzuia akaunti yangu nisichukue mpaka nilete 300,000. Kwanza mimi nilifunguaga akaunti ya TikTok. Msi nifunguaga akaunti ya TikTok kwenye simu yake. Yaani nilifikiria yule ni ndugu yangu, nikitaka kuchukua nitachukua tu. Maana mimi sijakuwa na simu kubwa ila kusema tu kumiliki akaunti zangu mimi.
Kiurahisi.
Akaunti zangu ni kubwa sana.
Ndio.
Nikampa, lakini siku ambayo niliendaga nikamuomba akaunti akakataa. Mpaka sasa hivi sinaga akaunti ya TikTok.
Hauna kabisa.
Ile ambayo nilikuwa natumikisha nilikuwa sina, mpaka ilibidi mpaka nifungue nyingine. Kwa tumeshaachana, tumeachana kwa vizuri, nilimwomba akaunti akakataa, nilete 300,000, nikamwambia sina 300,000.
Ndio. Ndio.
Kwa naye kila mtu atumike vyake tu.
Ikabidi uanze kujibeba sasa. Na baada ya hapo ukawa umekutana na Mama Zuu.
Nikafungua.
Mwanzo ulikuwa ni ulianza kukutana na Mama Zuu baada ya yeye kuwa ameweka kwenye status yake na yeye kwamba anamtafuta POPI, aidha ulianza kujisikia kwamba mimi ngoja niende nikafanye na Mama Zuu?
Hamna, tulianza yani Mama Zuu alinitafuta kitambo sana, tukingaliki naye, tunaenda kupiga kazi huko.
Ndio.
Ule jamaa anajali kipaji cha mtu. Huyu Michael.
Ndio.
Anajali kipaji cha mtu.
Michael aiza Mama Zuu?
Michael aya anajali kipaji cha mtu. Unajua mtu ana familia, ana mke na mtoto, afu tena anatoka pale kwake mida saa 9 tunaenda tunahangaika huko kurudi hata bila hata 100.
Ndio.
Hata mtoto wake atakula nini? Yani tunaenda tu, ila alisaidia sana na Mungu akijalia tunapata angalau hata fulani maisha, tunajua nitamkumbuka sana.
Ndio. Ndio.
Najua yeye ndio atakuwa mtu wa kwanza mimi kuweka kwanza Mkono wa kulia.
Kwa hiyo unaweza ukakata tattoo.
Mkono wa kulia na makata tu.
No,
Alisaidia sana.
Mama Zuu na yeye.
Mama Zuu. Ah, huyu ndo sisemi sasa.
Ndiyo.
Huyu ndo mtu kabisa, yani ni hatari.
Kwa changamoto gani ambayo labda uliweza kuipitia ukiwa na Mama Zuu, na huku changamoto gani ambayo uliweza kuipata kwa Michelle?
Sijapata changamoto yoyote kwa Kifaru na sijui kama nitaipataga.
Ndio.
Maana Kifaru ni mtu ambao ananipenda kinoma.
Ndio.
Sasa hivi nikipigia simu brother na shida 5,000.
Ndio.
Kama kuna watu wananiambia eti njoo uchukue kidogo, msanii anakosaga hela aje. Njoo uchukue, kwa tunapendana sana.
Nipe kionjo kidogo cha wewe na Mama Zuu. Labda nikuchallenge hapa hapa.
Kionjo kidogo.
Amungangai.
Tuongea bado ukingali huko tunaenda kwa.
Unajua sehemu zote tunagusa. Ukigusa huku unagusa.
Basi sijakupatia changamoto ya huku.
Changamoto ulisema kwamba hakuna. Unaona?
Kwa Kifaru hakuna changamoto yoyote.
Kwa Kifaru hakuna. Changamoto ya
Huku changamoto ikujaga hivi. Yaani kuchukuliwa account ambayo nimeitoa kwanza moja mpaka ikafika K12.
Ndio.
Unasikia? Hapo ndio kuja changamoto alinirudisha nyuma. Ila na wiki 3 hivi nafungua ingine account na K6.
K6.
TikTok.
Da, umepiga hatua mwanangu.
Yaani nikuja kumwomba Mungu tu. Alikuja kuniharibia bado ningali na jina. Mti mshazima. Baba ningezitafuta hizo.
Yaani kaza sasa, kaza buti, maana ukishapata mafanikio kama hayo unatakiwa yapambanie sasa.
Napambania tena sana, tena nipo sana.
Ndio.
Wewe unaona wengine wanatuambia eti siku ngapi tutazima. Tuko wiki ngapi, tuko miezi mingapi niko kwenye trending. Sijashuka bado hata kidogo.
Kwa hiyo kwa siku unaposti video ngapi?
Kwa siku na posti moja tu.
Moja tu.
Moja napitisha siku afu na posti nyingine.
Ndio. Ah, shukrani sana, unapambana sana.
Sana.
Vipi labda familia, una watoto wangapi na mke wake wangapi?
Na familia. Mimi sijawahi kuoa mimi.
Hujawahi kuoa. Ila ushawahi kuzaa.
Kuzaa? Nataka nikata. Sijawahi kuzaa.
Vijana nyie.
Sijawahi yake.
Hujawahi?
Toka nizalie.
Nitoe siri?
Yaani Toa tu, sijawahi kuzaa jamani.
Nitoe siri? Basi tumia sauti yako ya kawaida ile ambayo unakuwa unatumia kwenye
Sijawahi kuzaa mimi wewe baba.
Hiyo sauti yenyewe. Natamani uitumie kwa dakika 3 tukiwa tunazungumza.
Ah, bwana ni nyingi mno.
Dakika 3. Uperform dakika 3.
Nyingi mno. Dakika 3 zote.
Dakika 3 ukiwa unazungumza. Yaani awe mama, yaani
Wewe unaitumia hivi.
Naipenda sana, yaani Napenda sana jinsi unavyo perform.
sana. Oh.
Yeah. Yaani katika mashabiki zako na mimi naweza nikasema ni ile top 10 na mimi nimo.
Umo.
Nimo kabisa.
Kweli? Unanifollow kwanza?
Nakwambia.
Unanifollow?
Aise. Sasa nakwambia kitu ambacho hakipo.
Acha uongo we baba. Ewe baba. Wewe ni chimbufu tana.
Sasa kuna kauli zingine ambazo wewe unazitumia. Eti una ugonjwa gani?
Una pressure? Una UTI?
Hapana.
Chacha ni mgonjwa gani chacha wewe? Unakuja kutoa mimba na una ugonjwa.
Aise.
Wewe unamuuliza, yani kunakuja binti. Anakuja kutolewa mimba.
Anakuja kutoa mimba, alafu unamwambia eti kwamba ana UTI, hamna.
Una pressure?
Ana pressure, hamna.
Sasa ni mgonjwa gani sasa?
Sasa ni mgonjwa gani? Sasa anakuja kutoa mimba.
Una ugonjwa gani sasa unakuja kutoa mimba? Alafu isitoshe ile mimba ni ya kwangu mimi. Ndio nilipatiaga.
Alafu unakuja kujitokeza, unakuja kuonyesha sura. Kumbe ni wewe mama, wewe mchawi sana.
Mama wewe ni mchawi, sasa ukakuja kutoa mimba pina. Koma kwa jina Yesu, koma. Koma.
Alafu mganga anatumia jina la koma kwa jina la Yesu. Unatisha sana.
Koma, koma. Koma kwa jina la Yesu, koma. Hivyo yani tunapambana sana. Unajua comedian ni yule mtu ambao unatengeneza kitu. Cheka kwanza wewe mwenyewe.
Ndio.
Ukiongea hapo ucheke.
Ila nimekwambia utumie dakika 3, haujatumia hata dakika 1.
Kuna waki shilingi ngapi? Ngapi?
Ah, sio shilingi ngapi? Nakwambia dakika 3 utumie.
Ili tumalize kipindi chetu. Tunamaliza ukiwa unatumia sauti kama hiyo.
Unajua nini? Sasa sauti yenyewe bado haijaiva chai. Chai baba. Chai bado nikingana.
Hata basi tunapunguza kwenye zile dakika 3, tunapunguza dakika 1.5.
Unajua nini? Mimi ni mtu ambaye ukiniona hivi ni hivi tu.
Ni hivyo hivyo tu.
Hivi tu. Yaani sina pa kwenda. Sina pa kurudi.
Hauna wazazi.
Sina wazazi. Baba. Sina wazazi.
Baba yako anaitwa nani?
Babangu. Anaitwa Etando.
Mama yako?
Anaitwa yule ni mtu mkubwa Imani.
Sema Mama Zuu.
Wewe ni mwanaume wewe naye.
Wewe ni mwanaume tena?
Hata na mimi ni wa kike lakini sina mama.
Kwa nini sasa iwe hivyo? Maana tunamuita Mama Zuu.
Kitu ambacho kinakusumbua hapo ni chobo.
Chobo.
Uko na chobo sana.
Niko na chobo.
Sana.
Sasa si shobo zangu ndo zinasababisha, unajua hadi naanza kuiga sauti yako. Shobo zangu ndo zinasababisha mimi nataka niweze kujua. Mama Zuu sio mama yako?
Mama Zuu? Kuna mara kwa mama yangu, kuna mara kwetu shoga yangu. Kwa tunachangiana.
Kwa hiyo ni shoga yako, ni mama yako.
Wewe unataka wewe nani kwanza?
Lakini wewe ni mwizi sasa, ukiwa mtoto wake unakuwa ni mwizi sana. Kwa nini inakuwa hivyo?
Eti bagi hata yaani mimi nakuwa chukua tu.
Unachukuaga.
Nikikuta hela kwa watu nachukua. Mimi nakuwa mtoto mtiifu.
Ndio.
Chibagi hata.
Alafu unasema kwamba mimi nimeota. Nimeota mama leo leo, yani leo lazima nikupige. Unampiga mama yako kweli?
Yaani kuna kutaka tu yani kidogo chana tu.
Yaani imekosa tu kidogo.
Chana. Cheki. Nifukie.
Aya. Bwana, ngoja tuishie hapo maana tumezungumza vingi sana na kaka yetu ambaye unamuona hapa. Kuna picha hizi hapa zipo ukutani. Ila tutakuja kuzungumza naye siku nyingine tena, kwa sababu kuna wachoraji ambao waliweza kuchora hizi picha hapa unazoziona, na hii ni kumbukumbu ya milele kwa wale ambao waliweza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu sio kila mmoja ambaye ana uwezo wa kuchora sura ya mtu. Bana, huyu jamaa ametisha sana na nitakuja kuzungumza naye ili niweze kujua mengi zaidi. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official, tukiwa na Popistic. Amesema vitu vingi sana na changamoto ambayo aliweza kuipata kwenye maisha yake. Yeye kama yeye aliachwa akiwa ni mdogo sana, alikuja kumjua mzazi wake ambaye ni mama akiwa ni mtu mzima. Baada ya hapo akawa anazungumza naye, lakini baba sijui kama anazungumza naye sijui, lakini amesema kwa upande wake mama ndo anazungumza naye mengi zaidi. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho, maana yanayokuja yanafurahisha zaidi. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.